لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Bismillahi rahmani rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah, amma ba'du. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi hewani ni umuhimu wa dua, kipindi ambacho kinakueleza asrari alqurani wa asmaillahi alhusna, siri mbalimbali za Qurani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri. Na katika siku ya leo tutakuwa na mada yenye kichwa cha habari Aljumaa athani fi shahru Shaaban, Ijumaa ya pili katika mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaabani ni mwezi ulio karibu na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumekuwa tukieleza vitu mbalimbali ambavyo vitakufanya uwe karibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika darsa yetu ya leo tutakuelekeza aya moja tu ambayo hii aya itakupatia faida ya mambo matano. Hii aya ipo katika Qur'ani, katika surati Yunus. Surati Yunus ni sura ya 10. Angalia katika aya namba 62, ambayo hiyo aya ina maneno takriban 10 na ina herufi 36. Uzito wa hii aya unapoisoma, uzito wake ni 1283. Subhana al-Malik al-Quddus. Aya hii moja itakupa faida ya mambo matano. Faida ya kwanza ni kupata thawabu, kama ilivyokuwa ada, mwenye kukaa kitako akasoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa malipo ya thawabu. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili itakufanya uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwe katika mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale vipenzi wa Allah Jalla Jalalu. Ni nani kati yetu ambaye hahitaji kuwa miongoni mwa mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Isome hii aya na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msaada akuweke katika hao mawalii wake. Faida ya tatu, mwenye kuisoma hii aya Mwenyezi Mungu anamuondoshea hofu. Kuna hofu ambazo zimetupamba katika maisha. Kuna watu wana hofu mpaka katika ibada, akisimama Allahu Akbar ndo anaanza kupata wasiwasi. Kuna watu wana hofu katika biashara, kuna watu wana hofu katika ndoa, kuna mtu amejaliwa kila kitu katika maisha, lakini suala la kuoa limekuwa mtihani au suala la kuolewa limekuwa mtihani. Subhana al-Malik al-Quddus. Hofu ni kitu kibaya, lakini ukiisoma hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea hofu. Lakini vile vile kwa mwenye kuisoma hii aya, faida ya nne, Mwenyezi Mungu anamuondoshea huzuni. Huzuni huwa inapita katika maisha kwa mambo mbalimbali. Yanaweza kuwa ni ya maisha, yanaweza kuwa ni ya ndoa, yanaweza kuwa ni ya kazi, yanaweza kuwa ya biashara na mfano wa hayo. Inaingia huzuni, inaweza kuwa ni msiba. Faida ya tano na ya mwisho katika siku ya leo, tafsirul ahlam, tutakupatia tafsiri ya ndoto. Fi ru'yati tayr, katika kuota ukiwa usingizini unaota ndege. Na ndege tunayemkusudia hapa sio chombo cha usafiri cha kusafiri angani, la, ni ndege kiumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndege ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia ana mbawa, anayeruka. Tafsiri yake ina maana nzuri, tafsiri yake ina maana pana, tafsiri yake ni muhimu wewe kuelewa, kwani ndoto hii ina ishara ya vitu vingi vilivyokuwa vyema. Miongoni mwa alama zake ni kwamba ndege ni ishara ya kuthibiti. Unapomwona ndege katika usingizi ni ishara ya kuthibiti na kupata yakini ya kile anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukujulisha wewe. Lakini pia ndege ni alama na ishara ya tasbihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndege ni alama na ishara katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyapeleka kwa watumishi wake wakakubalike katika jamii, alitumia ndege. Kwa hivyo hii tafsiri tutakapokuwa tumeielewa itatusaidia katika mengi, tafsiri ya ndoto ya ndege. Na leo nitakueleza visa vinne ambavyo vimepita katika maisha ya mitume vinavyoelekeza habari ya ndege. Mtume wa kwanza kabisa ni Nabii Allahi Ibrahim alayhi salatu wasalam, baba wa iman. Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, ipo hadithi wakati fulani alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaifa tuhyi almauta, Mwenyezi Mungu, mimi mja wako nataka ilmu ya kujua namna gani utahuisha waliokufa, yani waliokufa namna gani watafufuliwa kuwa hai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, awalam tu'min, wa Ibrahim huna imani? Qala Ibrahim akasema, bala walakin liyatma'inna qalbi, akamwambia Mwenyezi Mungu, imani ninayo, lakini ninachohitaji ni kutuliza moyo, nipate utulivu wa moyo wangu kwa kujua namna gani wa utahuisha waliokufa. Qala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mja wake Ibrahim, fakhudh arba'at min at-tayr, basi chukua ndege wanne. Ndege hao wanne katazame katika Qur'ani, utaona kisa ni kirefu, lakini mahalu shahid sisi tunachohitaji fakhudh arba'ati min at-tayr, chukua ndege wanne. Kama wewe Ibrahimu unataka kujua uwezo wangu mimi Mungu katika kuwahuisha waliokufa, chukua ndege wanne. Hapa fakhudh arba'ati min at-tayr, pigia mstari, eka akiba kwenda kutazama tafsiri ya ndoto itakapokujia usingizini, umemuota ndege. Huyo ni Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Lakini pia yupo nabii wa pili, Nabii Allahi Daud alayhi salatu wasalam. Wakati wa Nabii Allahi Daud, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa yake kama ilivyokuja katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wasakharna ma'a Dauda aljibal yusabbihna wat-tayr, na tukamtilia wepesi Daud milima ikawa ni yenye kufanya tasbih, inatusabih, na ndege wakawa natusabih. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisa cha Nabii Allahi Daud anamtaja ndege yusabbihuna wat-tayr. Pigia mstari, iweke akiba ili twende kutazama tafsiri ya ndoto inapokujia katika usingizi wako, picha ya ndege. Tukio la tatu, Nabii Allahi Suleimani alayhi salatu wasalam, katika miujiza aliyopewa Nabii Allahi Suleiman ili athibitike na watu wake, ametumwa na Mungu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, ulimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay'in, tukamfundisha Suleiman kumtamkisha ndege, yani kuzungumza na ndege. Ndege akamfahamu Suleimani anachokusudia na Suleimani akafahamu kwa ndege kile alichomueleza. Pigia mstari ulimna mantiqa at-tayr, paweke akiba hapo ili twende tukatazame tafsiri ya ndoto utakapokuwa umeota katika usingizi wako ndege. Na mfano wa nne na wa mwisho ni Nabii Allahi Isa alayhi salatu wassalam, mwana wa Maryam au Bwana Yesu. Wazungu wanamwita Jesus, Wafaransa wanamwita Jezi. Nabii Allahi Isa alayhi salatu wassalam kadhalika alipewa miujiza, miongoni mwa hiyo yakhluqu min at-tin kahay'ati at-tayr fayakuna at-tayra biidhnillah, Nabii Allah Isa alikuwa na uwezo wa kufinyanga finyanga udongo, akawa anaumba kutokana na udongo mfano wa ndege, na kisha yule ndege anakuwa ndege hai kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaruka na wanaona, lakini anafinyanga udongo. Allahu Akbar. Miongoni mwa miujiza aliyopewa Sayyidina Isa alayhi salam ni kule kufinyanga udongo, kuumba mfano wa ndege, na akapulizwa yule ndege akawa ndege yuhai kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pigia mstari na weka katika akiba ili kwenda kutazama tafsiri ya ndoto inayohusiana na ndege. Ndugu yangu katika imani, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe kuwa miongoni mwa wale ambao watakaokuwa wameyasikiliza haya na kuyafanyia kazi, na ayajalie haya tuliyazungumza katika Ijumaa ya pili katika mwezi wa Shaaban katika mizani ya matendo yetu yaliyokuwa mema. Baada ya kuyazungumza haya, ni kuombe uendelee kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuyapata mengi, lakini pia uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafa'ilihi, mwenye kusaidia jambo la khairi ni kama aliyefanya. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil mu'minina wal mu'minat, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا حول ولا قوة إلا بالله ويا نعم المولى.